Bibi, tumerudi na wakati wa mada ya pili umefika, tuongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema mfumuko wa semina za wajasiriamali, je, zinasaidia?
Mfumuko wa semina za ujasiriamali zinasaidia. Bibi, hizi semina unazifahamu zaidi, hebu tueleze ni nini haswa hizi?
Sasa hivi kuna wimbi kubwa limefumuka za semina za wajasiriamali. Unaenda kwa siku moja, unajifunza kutengeneza batiki, sijui kutengeneza nini, mishumaa, kutengeneza tomato chili sauce, sijui yani vitu vingi vingi. Kuna semina ya siku moja, kuna semina ya siku mbili, kuna semina ya siku tatu, kuna mpaka ya wiki. Yeah, sasa
Alright. Kutokana na tukio letu kuongezea tulichosema, lengo lake ni kujikwamua kiuchumi na wanafundisha kutengeneza kama ulivyosema sabuni, sabuni za miche, sabuni za magadi, shampoo za aina zote, mishumaa, mafuta kujipaka, lotion, keki za harusi, dawa za usafi wa nyumbani, dawa za kusafisha vigae, wine aina zote, maji ya betri, maji ya betri, mikate, maji ya betri wanatengeneza mikate, biskuti za maziwa na za kawaida, mango pickle, crisps aina zote na uyoga.
kujikwamua kiuchumi. Yeah, hatari. Kwa mchezo, usipoangalia unajua nitaka nisemeje? Tusipoangalia watatengeneza mpaka maji ya nini? Ya sindano yani. Nachomwa tu, si wana utaalamu bwana.
Anyway, kwa hiyo hiyo ndio mada yetu yenyewe kuangalia hizi semina zimeongezeka sana, watu wanaotangaza, wamama wanaenda, vijana walikuwa nyumbani wanaenda, wanapata skills ya wababa wanaenda.
Na wababa pia.
Baada ya wiki moja au siku tatu au muda huo semina fupi, unapata elimu hiyo, unapata kubadilisha maisha yako kiuchumi, unapata kupata kitu cha kukuajiri, wanafundisha mpaka packaging. Baada ya muda wanajikusanya, wanapata mpaka masuala ya marketing kidogo.
Kwa siku hii au hizi.
Kwa hiyo saa ingine hata siku tatu, wiki. Kwa hiyo tukajaribu kujiuliza, je, hizi semina, mfumuko wa hizi semina ambazo zinaongezeka zinawapa watu ajira?
Mimi nasema ni inasaidia, lakini sio sana, kwa sababu muda unaotolewa kwa ajili ya hiyo semina ni muda mfupi sana. Kama juzi tulikuwa SIDO pale, semina ya siku 4, lakini unaangalia ndani ya hiyo siku 4 ni mambo mengi sana mmejifunza.
Na wewe ulikuwepo? Hadisia.
Na ni kitu kigumu sana kwa yale mambo ambayo ulikuwa unajifunza pale kuyachukua kwa siku 4 kuyaweka kichwani.
Kwanza wale wanaoendesha semina, kwanza wanapata hela nyingi sana. Sababu unakuta kiingilio pale karibu shilingi 30,000.
Hiyo ni sawa.
Fikiria shilingi 30,000 alafu wameenda watu pale labda 500 au 100.
Ngoja. Hiyo kiingilio tu bado hujalipia sijui ile semina yenyewe au ndio hiyo hiyo kiingilio?
Yaani ndio hiyo kwamba ile entrance fee yako ni shilingi labda 30,000.
30,000 kwa siku ngapi?
Siku moja, siku moja tumeenda watu
Moja tu.
Lakini unapewa ujuzi wa kubadilisha maisha yako.
100. Hebu
Ujuzi siku moja bwana, tusidanganyane hapa.
piga 30,000 mara 100.
Unaona sasa?
Kwa hiyo wanafaidika wale wanaoendesha zile semina sana, lakini vile vile wanafundisha vitu vingi.
Ina maana katika hizo siku 3
Haina maana kwamba ushike vyote. Watu ukienda 100 kila mmoja ashike cha kwake anachokiona kinamfaa zaidi.
Maana mshahara wa mtu mwezi huo.
Mimi nilifaidika kwenye ukulima wa uyoga. Choenda pale mimi hicho hicho ndio ilikuwa interest. Kwa hiyo mengine yote nilisikiliza tu, lakini kwenye uyoga nika concentrate.
Kupe kilanda zile kwenye ndio unapeki landa zile vizuri alafu unatengeneza.
Kutengeneza, yani kuotesha ule uyoga na kupeki vizuri, inatengeneza hela nyingi sana. Uyoga ni biashara moja nzuri sana.
Na sasa hivi umefikia hapa na biashara hiyo.
Na naendelea vizuri hata sasa hivi hapa naenda kuchukua oda mara.
Kwa hiyo 30,000 ngoja tutafika tu, kwa sababu mada inasema je, hizi semina fupi za ujasiriamali zinasaidia zisaidie?
Nasaidia.
Kwa hiyo ile 30 imerudi haijarudi?
Imerudi mara 100.
Na umejifunza kwa siku hiyo moja tu,
Kwa siku moja tu.
Ni
moja tu.
Ndio nasema inasaidia.
uwezo tu wa mtu wa akili.
Sio uwezo, inawezekana alikuwa na idea muda mrefu kama alivyosema bro
Kijana ngoja kwanza
Mimi nilikuwa
pale.
haya, sikia jibu.
sijawahi hata siku moja.
Lazima atakuwa amepata information na mtu tu.
Sasa si anasema brother.
Sasa kuna wengine ambao kwa ile semina kitu wanachojifunza, kuna mwingine ana uwezo wa kukichukua kile kitu kwa siku hiyo moja, na mwingine hana huo uwezo. Ni sawa sana, si wanafunzi tunazidiana upeo katika kusoma. Kuna mwingine mwenye grade ana upeo wa juu ambao mwalimu akiingia, yani haraka tu ile topic kaisha ijua, lakini kuna mwingine ni mzito sana. Kwa hiyo mambo kama hayo yapo.
Okay. Brother.
Da, mimi naweza kusema kwamba hiyo inasaidia kwa kiasi fulani.
Kwa nini?
Kwa sababu gani? Unajua kuna kama hivi mtu ndo kama hivyo anavyokuambia labda umefeli, labda mfano labda form 4 hivi umeona. Sasa ina maana huwezi ukaendelea kwa kwenda zaidi. Ina maana hiyo semina ndo inakuwa inasaidia, umeona. Mfano labda anapoenda hiyo 30,000 labda kwa siku moja anavyosema bwana mkubwa hapo, au siku mbili tatu umesomea, inaweza ikasaidia, tofauti na kusema kwamba ukae tu, ina maana si hauna pa kwenda.
Maji ya betri tunajua ni asidi. Kwa siku moja mtu huwezi ukaelewa kutengeneza asidi, lazima uende shule kwanza.
Wewe umewahi kwenda kwenye kozi? Sasa kama mjawahi kwenda mnabisha
Sijawahi kwenda.
Umejuaje?
nini?
Umejuaje?
Mnaongeaje kwamba it's impossible?
Au anasikia na kina mama wenzao.
Mfano tofauti, huyu kaenda brother wangu hapa, mzee wangu amefanikiwa, anakuambia imerudi karibu mara 100 na zaidi. Wewe hujawahi kwenda lakini
Inategemea na vitu anavyosomea. Wao wamesema hadi maji ya betri, yani kwa huyu kutengeneza uyoga inakuwa kama ni kitu rahisi, lakini mfano maji ya betri tunasoma hadi darasani kwenye chemistry. Ni kile kitu lazima uingie laboratory, yani ni kitu kigumu.
Sikia.
Ile ni asidi.
Wanafundishwa. Sasa si unapewa vitu vingi unaamua, kwani unaambiwa unalazimishwa uingie course?
Sasa kwa nini tubishane?
Yaani
Tuwaulize hao wenyewe waliohudhuria. Je, ukifika pale vyote vile unaruhusiwa kusikiliza au unaambiwa ingia darasa lako, wewe unataka uyoga, njoo kwenye uyoga
Kwanza ukifika pale wanakupa zile notes, unakuwa umeandika kila kitu. Kwa hata kama hutaelewa pale, una muda wa kufanya reference nyumbani kwako.
nyumbani?
Maana unapewa kila kitu.
Sasa
Na kama nilivyosema mwanzoni, sio rahisi kushika vyote. Unatakiwa unapoenda pale wewe unakuwa na lengo lako. Kwamba mimi naenda nataka niangalie habari ya kutengeneza maji ya betri. Maji ya betri naweza nikasema ni rahisi kuliko hata uyoga. Sasa maji ya betri huoteshi chochote, unanunua ile chupa la sulfuric acid anauza kule kwenye nani, kwenye maduka ya madawa.
sikie, unifundisha na hiyo. Aha.
Unakuja unachanganya na maji, wanakupa tahadhari kwamba usiweke acid kwenye maji, bali weka maji kwenye acid.
Wakati wa kuelimika kupitia michoro ya Mr. Daniel umefika. Kuna nini leo kwenye katuni? Tumeona katuni kupitia michoro ya Mr. Daniel, tumeelimika. Sasa mada inaendelea.
Leo mimi nilikuwa labda Sido, nikisikia kesho kuna Blue Pan pale Ubungo, labda kuna semina nyingine ya wajasiriamali, lazima niende pale ili kitu ambacho pale sikukipata niweze kukipata tena pale. Kwa hiyo
sio kwa kujiendeleza kwa kile ulichokipata mwanzo kwamba uendelee kujua zaidi, unaenda kwa kingine tena
yeye
Ndio wajasiriamali tulivyo bibi.
yani mjasiriamali mama ni kwamba kinatengeneza mambo mengi, kwa sababu kama mimi mama nataka nikutolea mfano na shamba, tuna shamba kule Mpiji Magoe.
Kichwa inabidi kiwe kinasoma.
Ile shamba linatengeneza pikoko, linatengeneza wine, linatengeneza yani maziwa, kusindikaji wa maziwa, yani vitu vingi tofauti.
Takutafuta. Tutakuja huko, tutakuja.
Kwa hiyo kama leo nimeamua kutengeneza, nimejienda kule kwenye semina moja, nimejifunza kutengeneza wine, nikasikia kuna semina nyingine sehemu, kesho nitaenda kutengeneza jinsi ya kusindikiza maziwa. Kesho kutwa nikisikia kuna semina nyingine nitaenda sehemu ya labda uyoga, vitu vya namna hiyo yani.
Sawa.
Nafikiri tumeanza hatua ya pili kabla ya hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza ilikuwa namna ya kuwawezesha wajasiriamali kupata mitaji. Semina hiyo iwepo kwamba jamani, mitaji inapatikana kwa njia hii, na viwepo vyombo vilivyojitolea kwa ajili ya kufanya hivyo. Sababu wengine tumeishia kwenye semina pale, unarudi nyumbani unakaa tena. Ujuzi unao, una pa kuanzia. Mpaka ukakope mahali, siku hizi na hela ishakuwa ngumu.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo tungeanza hiyo, ingekuwa hatua ya kwanza, ndio semina hizi zingekuwa na impact kwenye jamii zaidi.
Watanzania tumesikia mengi kuhusu hizi semina. Personally mimi kwa kweli naona hizi ni muhimu. Elimu yenyewe tumeiona iliyotokea mwaka jana huu. Tumeona watu wengi wameingia soko la ajira, hawana kazi. Wangechukuliwa vijana mateja wote wakaingizwa huko, wateze maji ya betu yasambaze nchi nzima. Mateja huko kituoni umelala pale, nenda kapike keki. Yaani ingeweza kubadilisha maisha ya uchumi.
Unanistua maana itabidi sasa kila mtu unajua maji ya betri sumu.
Sio maji ya betu.
Yanaweza yakatumiwa tofauti na unavyofikiria.
Sawa, viko vitu vingi sana. Okay, hiyo maji ya betu mateja asipewe. Lakini kuna vitu vingine ambavyo wanaweza kufanya, mishumaa, sijui nini nini na vitu vingi, keki, sijui nini kingine unaweza kutengeneza uyoga, kuotesha uyoga, tomato sauce, chili sauce, kuna vitu vingi.
Pesa kutengeneza tomato sauce, chili sauce, vitu vingi, crisps.
Cha muhimu tu mimi na personal nataka kuongezea tu, kuwe na njia ya kuangalia ubora. TBS, yani kuwe na wanatembea maafisa nani iwe ni kitu ya kitaifa, kampeni ya kitaifa, waitambue hizi semina, wasajiliwe watu wa semina, iratibiwe na wakaguza hizo semina, ile curriculum, lakini pia products zikitoka watu wa TBS wasimamie basi. Hatuwezi kukataa kitu kwa sababu tu hamna rasimisha. Simple.
Ni kweli kabisa, Watanzania ndani ya Minibuzz wameongea kama ulivyosikia. Mimi binafsi nilikuwa napinga, na kupinga kwangu sio kwa kukataa kabisa. Nahitaji, lakini sasa muda uongezwe. Wachache, hata waliohudhuria wanasema wachache ndio wanaofahamu, lakini wengi wao niseme wanakuwa hawafahamu kabisa. Kwa hiyo ukiongezwa muda ni fani nzuri kama alivyosema mwenzangu hapa Jisa.
Muda gani unataka?
Mimi hata mwezi mmoja kama alivyosema kina brother, miezi miwili, hata mitatu. Ukifanya miezi mitatu ushachukua mambo mengi pale unachukua. Sasa hii wengine unajua wanafanyaje?
Tanzania kipato chao pia.
Wanavizi. Usiseme Watanzania.
Kipato chao ada ya miezi mitatu na
Mimi hilo ndo nakataa. Watu jamani, Tanzania maskini.
Tajiri, tajiri
Tanzania maskini? Sio maskini.
Tanzania kama nchi ni tajiri, lakini watu ni maskini.
Thank you very much.
Si kweli, sio wote. Kuna Mtanzania asiokuwa na simu hapa.
Kwa nini? Na simu ni rahisi
Tumefika mwisho wa
Asante.
5,000 tu unapata.
ndio utamu wa Minibuzz. 5,000 niambie kwa tukachukua.
Hapa unapata
Wapi?
Ziko za 5,000.
Wapi?
5,000.
Tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz, tunaongea masuala mawili na Tanzania.
Hii hapa 5,000.
Ngoja kwanza.
40 hiyo.
5,000.
40 hiyo.
5,000 yani unizie sasa hivi 5,000 au ulinunua 5,000?
Mpe 5,000, mpe.
Nitakupa, ngoja kwanza.
Ngoja toa la.
Tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz, kipindi cha Tanzania kinachowapa fursa kuongea masuala yao, masuala ya kiuchumi, ya kisiasa, na kama hii ilikuwa ya kisiasa kidogo, I mean ya kiandishi mwanzo, na hii ya pili ya kiuchumi. Kabla ya kufunga, hebu tuende kupata Buzz Pop kutoka kwa ripota zetu mikoani na tujue mada ya kesho ni nini.
Minibuzz bado tupo katika mkoa wa Pwani, mji wa Chalinze, na mada yetu ya kesho inasema kwamba je, ni kwa kiasi gani tunatumia hela kwenye simu? Tupate maoni kutoka kwa wakazi wa maeneo haya.
Kwa hiyo binafsi natumia kama 1000 tu kwa siku.
Labda inawezekana nikaweka vocha kwa siku mara moja.
Simu ina matumizi yake, na mwanzo na matumizi ya kawaida naye na matumizi yake, kila kimoja kimejitenga tofauti.
Kama sasa matumizi yameshazidi. Kwa sababu kama utakiwa utumie 3,000 inabidi utumie 4,000 uweke 1,000 kwenye simu.
Kwa sababu sasa hivi unaweza ukafanya mawasiliano kiurahisi na mtu aliyopo Mwanza, Tabora, nje ya nchi yako unafanya naye mawasiliano. Kwa hiyo sasa hivi ni bora zaidi.
Tumepata Buzz Pop kutoka ripota zetu mikoani. Hiyo ndio mada ya kesho. Usikose kuungana nasi kwenye kipindi cha Tanzania cha Minibuzz. Kabla kuondoka, na kukumbushe tu pia tu kwenye social media kama Facebook, YouTube na Twitter. Ingia kwenye mitandao ya kijamii utu add, utu follow na uangalie clips zetu kwenye YouTube. Kuwakumbusha tu kwa mara ya mwisho kwamba mkoa wa Tanga Minibuzz inakuja, kwa hiyo mkae tayari. Kama vingamuzi hamna vinunueni kwa sababu nakaribia kuzimiwa, lakini na bahati kwamba bado hamjazimiwa. Kwa hiyo mje kwa wingi, mtoe hoja na mjishuhudie mkijenga na kubadilisha mkoa wenu na hatimaye taifa letu. Kwa hiyo tunamaliza, tunasema Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.